Tunaanzia huko Njombe ambapo mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe Ali Kasinge amewataka wakazi wa kata ya Ulembwe wilayani humo kuacha tabia ya kujichukulia sheria mikononi. Akizungumza na wakazi wa Kasinge, amesema wilaya hiyo inaongoza kwa vitendo vya uvunjifu wa sheria, hivyo amewataka viongozi wa serikali ya kijiji kuhakikisha wanakuwa na taarifa za wakazi hao ili kusaidia kubaini wahalifu. Tuungane na mwandishi wetu Tatu Abdallah.
Suala la wananchi kupenda kujichukulia sheria za mikononi bila kushirikisha vyombo vya dola limekuwa ni changamoto katika baadhi ya maeneo, licha ya viongozi wa serikali pamoja na vyombo hivyo vya usalama kupiga vita vitendo hivyo. Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Usita, kata ya Ulembwe, wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe, mkuu wa wilaya hiyo Ali Kasinge ameonyesha kukasirishwa na taarifa ya wilaya hiyo kuongoza vitendo vya uvunjifu wa sheria, hali iliyompelekea kutoa agizo kwa viongozi wa vijiji wilayani humo kuhakikisha wanakomesha swala hilo.
Tushirikiane katika ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama ni jukumu la kila mmoja wetu, wenyeviti wa vitongoji, watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vijiji. Huisheni na dumisheni zile rejista za wakazi kwa lengo la kujihakikishia usalama wetu zaidi. Lakini sambamba na hilo, tuache tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Umepata jambo kidogo, unafanya maamuzi bila kulifikisha kwenye vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria, vyombo vya dola vipo kwa ajili ya sisi wananchi. Kwa hiyo tunapopata jambo lisilo la kawaida, tuliripoti haraka kwenye vyombo vya dola ili sheria ichukue mkondo wake.
Aidha, Kasinge amewataka wakazi hao kutunza vyakula wanavyotarajia kuvuna msimu huu wa kilimo ili kuepusha wilaya hiyo kuwa na baa la njaa.
Tumeshaanza kuvuna hasa mahindi kwa maeneo yale ya kwenye mito mito, tumeshaanza kuvuna na tumeshaanza kuuza, na mengine kwenye maeneo ya kawaida yameanza kukauka. Angalizo ambayo ninaitoa ni kwamba tusiuze kama tulivyouza mwaka jana mpaka tukawa tumeishiwa chakula kabisa. Tujiwekee akiba ya kutosha ya chakula.
Kwa upande wao, wakazi wa kijiji hicho cha Usita wamelalamikia changamoto zinazowakabili ikiwemo uhaba wa walimu wa shule za msingi pamoja na miundombinu ya barabara na umeme.
Walimu kwenye shule za msingi ni wachache, shule zingine watano, zingine sita, zingine saba. Hawawezi kubeba mzigo ule ulioko kwenye zile shule za msingi. Wazazi kupitia kamati zao wanashauriana tu tuongeze nguvu kwa kutafuta walimu wengine wa kujitolea, na hivyo wanachangia fedha kidogo ili kupata posho wale walimu wa kujitolea.
Kwa hiyo niwasisitize kwamba hebu tuzingatie yaliyoagizwa na mkuu wa wilaya, na niwakumbushe kwamba baada ya kuvuna tutunze chakula. Halafu wote sasa tuwe wadau masuala ya ulinzi.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, ni mimi Tatu Abdallah wa TBC.